Ya saizi Yanga oye! Yanga oye! Ah, mbona kimya? Mamelodi anakufa afi?
Anakufa.
Anakufa afi?
Anakufa.
Basi kama ilivyo utaratibu wetu, tulianza kutembelea tawi letu la Elite kule na sasa tumefika kwenye tawi la Gerezani Kariakoo, tukiwa tumeambatana kabisa na msemaji, semaji la dunia, semaji la wasemaji Afrika. Na nisingependa kuongea maneno mengi, nimwachie semaji aweze kuongea kwa nini tuko hapa. Na kabla sijamkaribisha semaji, naomba kwanza nimkaribishe mwenyekiti wa tawi la wajanja, aweze kutoa kidogo maneno mawili matatu na amkaribishe semaji ili tuende kuendelea.
Yes.
Asante sana ndugu kiongozi. Yanga we! Yanga we! Mamelodi anakufa afi? Anakufa. Melody anakufa afi? Anakufa. Sisi ndo Yanga. Sisi ndo Yanga. Asanteni sana ndugu zangu wananchi, nashukuru kwa umoja wetu na tuendelee kushikamana mwanzo mpaka mwisho. Safari hii nasema kieleweke mpaka kiongozi wetu wa ngazi ya juu kabisa ameamua kuvunja mguu wake mguu kwa mguu kuhakikisha kuja kwetu sisi kabisa wananchi, alimradi kuhakikisha tunaimarisha nguvu zetu, tunahamasika wote, tunakuwa pamoja kwenda kuishangilia timu yetu na kuzidisha hamasa dhidi ya timu yetu kubwa barani Afrika.
kabisa,
Kwa hiyo nimkaribishe kiongozi wetu ili aweze kutupa nasaha zake mbili tatu. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Semaji, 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 mwenyekiti, semaji, mwenyekiti.
Nikiongea kidogo uwe pembeni kidogo nikiongea hapa. Akae hapa. Ongea namuona kidogo. Yanga oye! Yanga oye! Hapa gerezani nimeambiwa ni tawi la watoto wa mjini. Na hii kazi ya Jumamosi tarehe 30 tunaifanya kimjini mjini
kabisa.
Wameshazungumza mengi. Sijui timu kubwa sana Mamelodi, sijui nini na nini, lakini tunataka tuwaonyeshe kwamba Yanga sisi wenyewe ni watoto wapi?
Watoto wa mjini.
Na Jumamosi tutaifanya kazi kimjini mjini.
Sana
Tupo kwenye uwanja wetu wa nyumbani na tuna kila sababu ya kwenda kuimaliza hii mechi hapa hapa nyumbani.
kabisa kabisa.
Safari hii tumesema tutembelee matawi yetu yote.
Asante sana kiongozi.
Kadri tutakavyojaliwa kuyatembelea. Tayari uongozi umeshawatangazia Viingilio hasa kule eneo la mzunguko ni bure.
Ndio. Kabisa kabisa. Asante sana. Yanga, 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 Yanga.
Hawa rais wetu wa timu hataki kuitumia mechi hii kumaliza shida za Yanga. Anataka mechi hii sisi wana Yanga tukaiheshimishe timu yetu
kabisa.
Tukajae kwa wingi, tukaisupport timu yetu. Jumamosi ni mkesha wa kuamkia Pasaka Jumapili. Najua wananchi wengi watakuwa mko bize kuwaza pilau Jumapili. Kwa hiyo hatutaki hela yenu ya pilau mtuletee pale Benjamin Mkapa.
Asante sana.
Tunataka nyie mje free pale, muingie, mjae, tushangilie, tushinde, kesho tukale pilau tukiwa na furaha. Ndio akili ya uongozi wa Yanga. Natembea tawi kwa tawi, lengo ni kuwakaribisha. Lakini lengo namba 2, hii mechi ni kubwa na ni ngumu.
Ndio.
Lakini jambo lolote kubwa na gumu Yanga huwa tuna namna yetu ya kuliendea. Hii mechi haitaki uchambuzi, hii mechi haitaki utaalamu, hii mechi inataka roho mbaya
kabisa kabisa.
Narudia kulisema hili kwa sauti.
Yanga imesikia. Hii mechi inahitaji roho ngumu.
Narudia kulisema hili kwa sauti kubwa kabisa na ujumbe mwapelekee wenzetu.
Shingo mguu roho. Tatu muhimu Kabisa kabisa.
Hii mechi haitaki uchambuzi, hii mechi haitaki utaalamu, haitaki maneno mengi. Hii mechi inataka roho mbaya. Inataka wanayanga tunuie jambo zito kwa Mamelodi. Na hii kazi watoto wa mjini mnaiweza.
Mnaiweza sio kidogo.
Uongo kweli? Uongo kweli? Hamwezi kuwa mko mjini mkashindwa mambo ya mjini.
Si rahisi. Sasa uongozi unataka watoto wa mjini muibebe hii mechi kimjini mjini.
Asante, imeisha hiyo.
Tunataka sisi tuimalize mechi hapa hapa nyumbani.
Imeisha, imeisha, tuachie sisi.
Tuliwaambia tunakwenda kumaliza Mwarabu akabisha, Mwarabu akafa.
Tena kwa goli nyingi kabisa.
Tunawaambia sasa na huyu ambaye wao wanaamini ndio mkubwa wao atakufa tena hapo kwa Mkapa.
Sana, sema sema semaji.
Sasa ndugu zangu viongozi, tumeongozana hapa na wadhamini wetu ambao wanatoa kampuni ya Hero. Hawa Hero tulisaini nao mkataba hivi karibuni. Lakini madhumuni ya mkataba ule ni kututhaminisha sisi wanachama wa Yanga.
Sasa
Hakuna madhumuni mengine yote zaidi ya kutunufaisha sisi wanachama
wa Yanga.
Sasa manufaa gani ambayo yako pale? Tukamwambia dada, tunakwenda kwenye mtoko wetu wa kiroho mbaya roho mbaya, na tunaomba watu wa roho mbaya kutoka Hero tuongozane nao, mkakutane na wenyekiti, mtae na wanachama, muwaeleze faida wanazozipata.
Kabisa kabisa. Sasa
Unajua hii mechi inapigwa usiku saa 3. Mechi mpaka ishe ni saa 6 tayari hiyo.
naam,
Si ndio bwana? Saa 6. Kwa hiyo maana yake usafiri wa umma hizi daladala itakuwa umeshapungua mjini.
kweli kabisa.
Kwa hiyo hawa Hero wapo kwa ajili ya kutugea bodaboda ambazo tunatenda nazo, tunaingia nazo kwa Mkapa, tunaangalia gemu, tukitoka tuna usalama, tunarudi nyumbani kwetu.
Sasa mashallah.
Kwa hiyo nimkaribishe mwakilishi kutoka Hero kuja kuzungumza, atueleze mambo mazuri ambayo wako nayo. Karibu mimi.
Madam, madam, hey madam, hero madam, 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 madam.
Wananchi oye! Wananchi oye! Jamani, ningependa kwanza kutoa shukurani kwa jinsi ambavyo mmetupokea leo hii. Niliambiwa kwamba nakuja kwenye branch moja matata ina wananchi wako fiti. Na kwa hizi shamra shamra ambazo nimeziona hapa, nimeona kwamba kweli nimeambiwa ukweli na nina amani sasa kwamba kweli kampuni yetu imeingia ubia na washabiki wa maana, watoto wa mjini.
Sasa mjini.
Kwa wale ambao wasiojua maana ya Hero ni shujaa. Kwa hiyo sisi hapa tukasema kama kampuni ya kishujaa tunabidi tuwe na timu ambayo ina mashabiki na wachezaji wa kishujaa. Jibu ilikuwa tu ni moja Afrika Mashariki nzima, na ni Young Africans Sports Club, au sio?
Sasa kabisa.
Bila kuwachosha, kampuni yetu ya Hero inajihusisha na masuala mazima ya usafiri, yani bodaboda au pikipiki. Na ubia wetu nia na madhumuni ya ubia wetu ni kusupport wananchi, sio tu kusupport team, ila wananchi, mashabiki pia maisha yenu yabadilike. Sasa ili kuwaeleza jinsi huu mfumo unavyoenda, kuna msemaji wangu pia kutokea Hero atawapa maelezo vizuri zaidi ni namna gani unaweza ukabadilisha maisha yako na Hero, mpunga unaukamataje na vitu kama hivyo, au sio?
Sasa
Basi asanteni sana.
karibu
Karibu sana. Karibu gerezani Kariakoo, watoto wa mjini.
Wananchi oye! Mimi sina mengi ya kuongea. Nasikia tu furaha kuona wananchi imeitikia mwito mkubwa sana, na naamini kwamba kwa siku ya tarehe 30 linakufa jitu pale Taifa.
kabisa kabisa, bila kificho.
Tena mapema tu. Yeah. Yes. Sasa sisi watu wa hilo sitaongea mengi sana, lakini kama semaji la taifa alivyosema kwamba tumeungana na wananchi wenye nguvu, timu bora Afrika ambao ni Yanga. Kwa hiyo pia hilo tukasema kwamba twende kwa mashabiki bora ambao ni Yanga.
Sasa asante sana, hujakosea.
Kwa hiyo pikipiki yetu ya Hero ni pikipiki made from India, ni pikipiki bora kwa matumizi ya kila aina, kwa mwananchi yoyote, kwa barabara yoyote. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba kitu bora kinakwenda kwa watu bora pia. Kwa hiyo ukinunua pikipiki ya Hero kuna zawadi ambazo unazipata katika pikipiki ile. Kwanza tunakupa warranty ya mwaka mzima upande wa engine. Kingine, ukinunua pikipiki ya Hero tunakupa helmet mbili ngumu, unapatiwa bima na usajili. Mbali na hivyo, kulingana na matawi yetu tukasema kwamba tusiache hivi hivi. Kwa hiyo kila pikipiki moja itakayouzwa kupitia tawi husika, basi tawi litaingiza faida ya shilingi 40,000 kwa kila pikipiki moja.
Asante sana. Hilo
Yeah. Hilo ni moja. La pili, Katika kila pikipiki moja mwanachama wa Yanga akinunua kupitia tawi lake, hapa kwenye tawi tutaacha Hello Sales Order Form kama mnavyoiona hapa. Humu ndani kuna sehemu ya kusajili tawi husika. Hapa juu lazima tawi liandikwe, baadaye jina la mteja husika. Kwa hiyo hii tutaiacha hapa kwenye ofisi, kwenye tawi ya. Kwa hiyo mwanachama yoyote atakayenunua pikipiki kokote ya hilo, basi akipitia kwenye tawi lake akipewa hii form, basi atajaza majina yake na tawi pia itajaza sehemu husika. Kwa hiyo mwanachama wa hilo akinunua pikipiki, mwanachama wa Yanga akinunua pikipiki kupitia tawi husika, basi tawi lile litakuwa limepata hiyo faida shilingi 40,000. Lakini mbali na faida shilingi 40,000 kwenye tawi, muhusika aliyenunua pikipiki atapewa jezi mpya ya Yanga original. Nikiongea neno jezi original mnajua ya wananchi, ndio maana
Ya wananchi.
Pacome hiyo.
yes. Kwa hiyo Yanga haijawahi kuwa na jezi mbovu, jezi ambazo hazieleweki. Kwa hiyo jezi original ya Yanga utaipata ukinunua pikipiki aina ya hilo kupitia katika tawi lako. Na nafikiri ni hayo tu. Niwakaribisha viongozi kwa mengine. Pikipiki bei ni 2,900,000 kwa sasa hivi kwa 125, na kwa 150 3,300,000. Karibuni sana.